Katika shughuli kama hizi Babu Tale huwa ndo anaongea sana. Kwa leo naomba nichukue nafasi hii, sikuona salamu yoyote, nianze hapo kwanza kutoka kwa mkuu wetu wa nchi Rais John Pombe Magufuli, lakini nataka kusema kuwa leo asubuhi mida ya saa 12 alfajiri kabla ya kuanza safari kuja Morogoro, Mheshimiwa alitupigia simu kupitia kwa simu ya Tale na kutupa pole, na akajua kuwa tulishafika hapa ili akatishe safari aje atoe pole. Kwanza tunashukuru sana Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa nasaha zako. Baada ya kukata simu, nikupe tu taarifa, ilimfariji sana Babu Tale. Alikuwa amekaa kwenye kochi, akakaa chini, akashukuru Mungu, akasema mke wangu leo amefanya nimepigiwa simu na rais wa Tanzania. Nashukuru sana kwa hilo Mheshimiwa Rais, najua media zipo na habari zitafika. Hili swala la Babu Tale lilienda kwa muda mrefu sana, labda nitoe historia kidogo fupi, kwa sababu mimi ndio nilikuwa kwa karibu sana. Tumeuguza si chini ya mwezi mmoja na nusu. Babu Tale alikimbia kabisa nyumbani kwake, aliondoka kwa sababu alikuwa anashindwa kuwajibu watoto. Kila anapoingia nyumbani wanamuuliza, mama kashamaliza kuchoma sindano, mbona harudi? Tale akahama akarudi kukaa nyumbani na mimi, analala kwenye kochi, ananiambia chumba chetu kiko wapi, mbona mkigeuza ofisi? Nikamwambia Shamsa anatoka karibuni, wewe usijaribu kaa hapo, acha kelele zako, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapoteza mwelekeo kwa mkewe kuumwa. Sikutaka kuongea haya mengi sana, lakini ni bora watu wajue kitu ambacho kilikuwa kinampitia Tale mpaka kufikia hapa leo tulipo na tumekusanyika wote. Babu Tale ilifika sehemu anakaa mara kazima kalala. Namshangaa, namuuliza wewe vipi? Anaambia huwezi kuelewa, leo Shamsa amepata nafuu, ndio napata nafasi ya kupumzika, siwezi kulala. Simu inakuja dokta na manesi na za dua za mashekhe, kama alivyokuwa anasema shekhe hapa, walikuwa wanafanya visomo. Ni kweli kabisa, ni vitu ambavyo vilikuwa vinampitia Tale na sometimes anakuwa anapoteza mwelekeo. Ilifika sehemu alienda kwa Sheikh Mufti Sheikh Mkuu, alitaka kutoka kwenye gari, baada ya kuweka D anaweka reverse, anarudi. Kila anaona mbona gari inarudi nyuma baada ya kwenda mbele. Alikuwa akachanganyikiwa, anasema sijui ninachofanya. Kwa hiyo naomba tumwombee dua ndugu yetu Babu Tale aweze kupitia mtihani mgumu, aweze kufanikiwa. Na kingine nachotaka kushukuru kwa Babu Tale kuwa baada ya mtihani huu na umeweza kusimama hivi, kweli nimeamini sasa ule kusema uongozi ambao unakufaa sasa, huu unahitaji zaidi ya huu, kwa sababu sasa hivi una wajukuu hawa kina Rayvanny, Mbosso nani, sasa hivi ulikuwa unajiringia, Shamsa ataangalia watoto, mimi nikitoa hela tunamaliza. Sasa hivi Shamsa hayupo ndugu yangu, hili jukumu ni lako. Kwa hiyo tutalibeba, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini kumbuka kuna watoto wako kina Rayvanny, Mbosso, Diamond, Zuchu, wote na wote watakutegemea wewe, mgongo wako. Hatutokuacha, tutakuwepo na wewe siku zote, na umma wote waliokuwepo hapo watasaidiana kuwa na wewe. Inshallah tuombe hicho kifanikiwe. Kingine nataka kusema, niliona mheshimiwa diwani hapa. Mimi sio mwanasiasa, sijui kama nitaruhusiwa, lakini tutatoa. Mimi Ninahusiana kidogo na masuala ya fedha pale Wasafi, kwa sababu ya kilio cha Mheshimiwa diwani wa hapa alisema njia pale alikaa mawe amefanyaje, ili mradi wapite. Sisi baada ya msiba huu tutarudi Dar es Salaam kufanya hitimisho pale nyumbani kwa marehemu, ila baada ya wiki tutarudi hapa. Naomba Mheshimiwa diwani, kama nikiwa kiongozi kwenye masuala ya pesa ya Wasafi, naomba unipe ratiba ya kuchonga barabara ili wiki ijayo tukirudi sisi tutoe hiyo gharama. Nasema hivyo sio kwa sababu labda tunataka kujivunia Wasafi tunafanya hivi, hapana. Hii tunakuja mara ya tatu, Wasafi tunakuja huku, lakini namwambia daktari na mtaniaga, achana kuzibana barabara zenu mbovu bwana, mtatuharibia magari yetu. Lakini nimeona umuhimu wa huku kuja, na tutakuwa tunakuja mara kwa mara, kwa sababu tena ule ubavu wa Tale, BABU Tale uko hapa. Na nitoe tu hadithi moja fupi. Wakati ugonjwa wa korona ulipoingia, mimi nadhani nilikuwa mgonjwa wa pili wa tatu. Kuna waheshimiwa hapa walikuwa waoga, wengine nikiwa namzungumzia Mheshimiwa Kigwangalla, alikuwa anataka kujua details in details, ugonjwa unauma vipi, unapona vipi, unafanya vipi. Nikamwambia mheshimiwa ananijali au anataka kujua tu ili naye ajilinde. Lakini kuna moja Tale aliniambia wakati unaumwa, Mheshimiwa Makonda naye alipiga, alifanya kama si bwana, salamu anaumwa corona, unajua, lakini bado hajaambiwa. Kwa hiyo ilitengenezwa kama vile ugonjwa wa corona unakufa. Mheshimiwa Makonda, mimi niko hai na sasa hivi nimesimama mbele yako hapa. Unataka kujua nani alikuwa ananitengenezea chakula? Na message hapa, marehemu ndio alikuwa ananitengenezea chakula cha kuniletea hospitali, na ananiuliza kuku wa kienyeji au kuku wa kisasa? Nikamwambia mimi nataka njegere. Ndio chakula ambacho mpaka Tale akarudi, bwana tushakununulia njegere za kutosha. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo alikuwa anaogopa marehemu, ananiambia siji kukuangalia wewe, nitakupikia chakula usije kuniambukiza korona yako. Lakini leo mimi nasimama hapa namsindikiza Shamsa kwenye nyumba yake ya milele. Sala ala nabi. Kwa haya mafupi jamani, naomba tuombe dua na tuweze kutoa jeneza kwa ambao hawajasalia kule Dar es Salaam na Kibaha, tuweze kusalia hapa na tuende tukampumzishe dada yetu, shemeji yetu, mke wetu inshallah. Wa hadha, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Said, naomba utuongoze kwenye kutoa jeneza. Basi watu wa dhikri sogeni karibu.